Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni tarehe 19 hii hapa mpenzi mtazamaji, mwezi wa 6 mwaka 2018, nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa na kusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumanne nzuri kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja. Mimi nikianza na gazeti hili hapa la Nipashe, wanakwambia dude la trilioni 1.5 jipya laibuliwa, anakwambia ni za makusanyo mengine ya mwaka 2017 2018, anakwambia lililotajwa bungeni. Endelea na hii habari katika ukurasa wa pili. Pia anakwambia mwanamke ajifungua trafiki akizuia basi. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapa wanakwambia Sumaye, afu nakwambia kisa kurasa 500 za Ukawa kuzuiwa kusomwa bungeni, askofu mbaroni mamilioni yakitajwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Nipashe. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia anakwambia hapa Pogba anakwambia anaongoza kukosolewa duniani. Huyo ni Pogba anakwambia anaongoza kukosolewa duniani. Pia anakwambia Lewandowski pamoja na Mane leo Salah aitisha Urusi. Anakwambia Misri yateseka na historia ya Ulaya, Senegal pamoja na Poland vita vya striker wawili. Anakwambia hapo uchaguzi Yanga bado kitendawili. Hilo ni gazeti la Nipashe ndio linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mimi nikuletea gazeti jingine, hili hapa ni la Mtanzania. Mtanzania kama unavyoona hapa nakwambia kanisa la ajabu Dar es Salaam, nabii awafungia ndani waumini kwa miaka 3, wafunga bila kula kwa siku 30, wakutwa hoi. Anakwambia waumini wake ni wanawake watatu wakutwa na watoto wachanga, polisi wamtia mbaroni. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia pia kiboko azua taharuki mitaani. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu nakwambia Kroos asisitiza Ujerumani haina nafasi Urusi. Alafu pichani hapa linaonekana hilo kanisa mpenzi mtazamaji, nakwambia la ajabu ambalo huyo nabii aliwafungia ndani waumini kwa miaka 3. Mpenzi mtazamaji, pichani ndio linaonekana hivyo. Alafu anakwambia kamati ya bunge ya hoji TRA trilioni 1.5. Pia anakwambia Mboya anguka alazo Muhimbili. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma wanakwambia Chidi Benz ya dakwa na bangi Dodoma, ukurasa wa 21. Alafu anakwambia Yanga Abduli akijaeleweka. Azam FC nao anakwambia Azam FC nao wambadilikia kisa beki Mganda, anakwambia wadai hawana mpango naye. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania ndio linakupa habari hizi hapo. Moja kwa moja mimi nikamate sauti ya watu ili hapo Tanzania Daima, kama unavyoliona wanakuambia wananchi wamtaka JPM kuinusuru UDART. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia bajeti ya upinzani kala moto, anakuambia yazuiwa kusomwa bungeni, Ndugai arusha vijembe. Alafu kwa juu ukirudisha kwa juu kidogo hapo nakwambia serikali yatoa tahadhari homa ya bonge la ufa. Pia nakwambia mtendaji mkuu DAWASA atumbuliwa. Anakwambia wanachama Yanga tulieni. Kwa chini hapa nakwambia mtuhumiwa mauaji ya mhariri UDOM mbaroni, ukurasa wa 5 unaikuta hiyo hapa habari. Wanakwambia Mbowe yamfika makubwa, anakwambia JWTZ wamvaa kamanda Muslim. Anakwambia kanisa latoa kipigo kwa waumini, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hizo habari zote mpenzi mtazamaji. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Chidi Benz matatani, alafu nakwambia Simba kuanza kujiwinda Kagame Cup Ijumaa, alafu anakwambia hapa Manyika Junior fresh tu Singida United, Yanga tulieni, Azam kushusha furu mziki Kagame Cup. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia bajeti ya kurasa 521 ya upinzani ya ota mbawa. Anakuambia IGP Kayihura agoma kushirikiana na jeshi la polisi la Uganda. Anakuambia Dr. Sebaula Safari yangu ya miaka 22 na ugonjwa wa kisukari. Alafu anakuambia hapa mradi mpya wa maji Dar es Salaam waomba vigogo. Anakuambia DAWASA, anakuambia kiboko auawe Moro, wananchi wapewa kitoweo. Anakuambia chanzo cha moto ofisi ya Ridhiwani Kikwete chatajwa. Alafu anakuambia uchovu ulivyomlaza Mbowe Muhimbili. Anakuambia miili ya JKT waliokufa ajalini kuagwa Mbeya leo. Mpenzi mtazamaji, wanaonekana wapo vijana wa JKT ambao walipata ajali, wanakuambia wanaagwa leo huko Mbeya. Gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma nakwambia bao la Sweden la mliza kocha Korea Kusini. Pia nakwambia teknolojia kombe la dunia yaibua mjadala. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake hizi hapo za nyuma za michezo. Kumradhi, moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru wanakwambia wapinzani waumbuka bungeni, anakwambia vituko walivyovifanya ni aibu tupu, wabunge wapongeza bajeti ya serikali. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakwambia Yanga ya kusanya pesa za usajili, alafu anakwambia hapa kaimu ofisa mtendaji mkuu wa DAWASA atumbuliwa, mkurugenzi amsimamisha kazi afisa mifugo. Pia anakuambia Chidi Benz mbaroni tena Dodoma. Alafu anakuambia vijana 10 wa JKT waliofariki ajalini kuagwa leo Mbeya. Alafu hapa anakuambia Mbowe anguka ghafla alazwa Muhimbili, mahakama ya tupa mapingamizi ya vigogo Chadema. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana na hii hapo habari. Gazeti la Uhuru ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma za michezo wanakuambia Yanga ya kusanya pesa za usajili. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu anakuambia tuta la ibeba Sweden, Croatia atimuana watimuana. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru linakupa hizo habari, wanakuambia Chidi Benz mbaroni tena Dodoma kule ameshikwa na bangi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikapata gazeti la Uwazi. Uwazi wanakuambia Kafulila anza kufukua mazito ya Esco. Anakuambia mama amvaa mchungaji asambaratisha ndoa ya binti ya kanisani ni aibu. Anakuambia mchungaji aondoka kichwa chini, watu wabaki midomo wazi. Mpenzi mtazamaji, afu kwa mbele gazeti la Uwazi ile hapo nakwambia ripoti kamili, wadau wa hoji serikali imeshinda kudhibiti. Anakwambia vituo vingi vya masaji kugeuzwa madanguro. Anakwambia ripoti kamili, ingia katika gazeti hili hapa la Uwazi. Pia anakwambia vita ya madawa ya kulevya, anakwambia Shikuba wenzake wa Henya Krotini USA. Anakwambia kamishna wa madawa ya kulevya TZ aongea na Uwazi, Bongo nako mambo ni moto. Hilo gazeti la Uwazi linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti jingine hili hapa la michezo la Mwana Sport, wanakuambia mashine ya mabao yaja Yanga, anakuambia vigogo wakutana, anakuambia issue ya Manji ni moto, alafu anakuambia noma Pogba mguu ndani Old Trafford. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa chini kidogo hapo nakwambia Juma Abduli abadili upepo, alafu anakwambia hao Kane na Lukaku weka mbali na watoto. Mpenzi mtazamaji, pia anakwambia Boko abebeshwa zigo, Mo Salah na ishu ya Ronaldo pamoja na Messi. Alafu nakwambia hapa matibabu ya Ommy Dimpoz bondeni ni kufuru. Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma Mwana Sport wanakuambia hapa kila mtu anamtaka Sane anakwambia Kane Lukaku weka mbali na watoto. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti ili hapo la Mwana Sport ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumanne hii hapa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie tu mpenzi mtazamaji asubuhi njema na Jumanne njema, na asante sana kuitazama Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.